Alafu tunene.
Sasa nafikiri kuna wakati tulipeana nguo ya wamama, wale wamama hawakupata hiyo zawadi
Unaweza kuchukua vizuri kuangalia watu na nini?
wasimame juu wakuje hapa karibu.
Wacha niende pande ile.
Wale wamama hawakupata
Ha?
Wacha niende pande ile.
mavazi siku hiyo, wakuje hapa mbele.
Ah. Unakuja hapo unachukua. Na unafaa uchukue nini yao yote wakiwa wamekaa chini.
Mkuje hapa mpate zawadi yenu. Karibuni sana. Haya ustadh.
Na kwa sababu shekhe wetu,
Haya. Karibuni sana dada zangu. Hii ni yako, mashallah.
alafu kabla mjaondoka, nataka kila anayechukua awafanyie dua ambao wanajitolea, wanasikia watu wamesilimu nao wanajitolea, so muwafanyie dua sana inshallah, muwafanyie dua. Anaposikia kuna mahitaji wanajituma sana.
Karibuni sana. Haya, lete ile ya 50, ile ya 60 lete, size 60. Size 60. 60. Ndio huyu niko nayo.
Haya, hii ni ngapi?
Hiyo ni size gani? Hebu angalia. Gani hii?
Hii na 58.
58, najua ni mtu mzito.
Kidogo.
Ndio hiyo 58 eh? Haya. Shika mama. Mama shika, usiende.
Shika jariba.
Usiende mama, jilbab ndio hiyo. Mashaallah. Haya. Haya, 58 ingine. 58 ingine ni mtu mzito.
Jilbabu zao.
Huyo msichana wa mwisho huyo. Haya, 58 yako. Karibu sana. Lete jilbab pia.
Jilbabu, jilbabu.
Hiyo ni gani? Size gani?
Sijajua, aje mmoja achukue.
Haya, mpe mama moja. Mashaallah.
Alafu jaribabu yako ndio hii.
Ngoja, wacha maliza hii kwanza.
Lete jaribabu moja hapo.
Haya. Wapi mama?
Na kuna mwingine naona.
Huyu mama hujampatia.
Oh. Shika hiyo. Leta.
Haya.
Leta jaribabu.
Shika hii ingine, ni mtoto. Nani mwingine?
Mwingine mgani?
Gani?
Jaribabu nani hajapata?
Hatujapeana jilbab bado. Kuna mmoja amebaki hapa. Haya, jilbab hiyo.
Mmoja imebaki mmoja. Nani huyo?
Nani hajapata mtandio?
Nani hajapata?
Haya, mtandio hii.
Salma, songa mbele upewe nguo.
Imamu nani?
Nataka uletewe. Patia wale wasichana wawili wa shule watatu hao.
Haya.
Hawa.
Na yule hawa.
Nani mwingine hajapata mtandio?
Halima njoo.
Madam huyu anacheka huyu. Uko nayo.
Halima, unaogopa?
Nani mwingine hajapata mtandio? Nani? Nani hajapata mtandio?
Patia huyo Halima huyo hajapata.
Nani huyu?
Wacha apatiwe nini nguo.
Haya.
Ziko ziko
Patie buibui.
Kuna nguo zingine, hebu toa hizo nguo Hassan.
ziko.
Nani mwingine huyo?
Nani mwingine hajapata?
Ndio huyo.
Haya.
Ampatie.
Mwenye hii nguo amesema anataka kuleta nguo nyingi, anataka uvae umpigie picha akumbure. Amesema ataleta nguo nyingi ambayo itatosha watu wengi, kwa hivyo unavaa zaidi. Na nani mwingine hapa? Nani mwingine? Hii nguo ni mrefu sana, mrefu sana.
Haya.
Haya, unavaa
Zote wachukue. Si kama wengine watachukua.
hii, wengine pia nani hajapata
Haya, kuna madera ziko hapa.
Dera ziko hapa.
Mtu achukue moja moja. Haya,
Kuna ile iko na garbisari yake, ile iko na garbisari, mpatie na mwenye garbisari.
moja moja dera.
Na wewe umepata ile?
Moja moja dera mtu apate hapa.
Haya,
Haya. Moja moja, moja moja dera watu wapate. Hii ni baba. Haya. Lete zingine.
Haya, peleka hizi mahijabu huko kwa madada zetu.
Pelekea wale ambao wamekaa chini.
Haya, wale wamekaa chini wapelekee hizo mahijabu nao. Walikuwa wamepata ile raundi ya kwanza ile tulikuwa tumekuja inshallah.
Patia
Mashallah. Wewe uko sawa, mashallah, mashallah. Peleka dada yangu hiyo ni hijabu.
patia hawa, patia hawa, patia hawa.
Hawa walikuwa washapata ile raundi ya kwanza.
Patia hawa.
So
Mashallah. Huyu.
yeyote ambaye amehusika katika swala hili ya kuwasaidia hawa watu wa kusilimu, tunamwombea Mwenyezi Mungu amzidishie. Manake tulipopata hii ujumbe ambao ni akwapi Imam ametupa huu ujumbe. Tumefanya dawa hapa wakati, yani siku kidogo tu, lakini natija imeonekana ni kubwa. So nadhani Imamu, wewe ndio uko na kazi kubwa sana hapa kwa sababu ya madarasa ya hawa na kuwajulia hali yao na nini. So wakati wowote sisi ukitu contact inshallah biidhnillah, sisi tutajituma mahali tutafika, Allah mahali ametufikisha na mahali tutaeleza labda Muislamu mmoja wawili watatu, nao wakatoa ile uwezo wao na sisi tunawafikishia, kwa sababu hii ilikuwa imetolewa kwa ajili ya watu wa kusilimu, na mwenye ameshughulika nadhani atapata hii video, naona vizuri amana imefika kwa wahusika.
Sasa hii na sasa zinaleta
So wahusika wamepata amana ambayo wamepatiana, na vijana kanzu zao ziko hapa. So tukimaliza kwa hawa tunaenda kwa vijana, na alhamdulillah huu msikiti watu naelezwa na imam kuwa wamesilimu zaidi sasa karibu 50, si ndio hivyo bwana imam? Yaani wamesilimu mashallah. Allah azidi kuwaongoza na sisi zote Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi sehemu ambayo kuna uzito. So nadhani dada zetu inshallah taingia kwa vijana nao wapate kanzu zao kila mmoja.
watoto wawili, watoto wawili, watoto wawili.
Sijui wewe ndio utanidirect ni mgani ameingia ambaye labda ameona mabadiliko ni gani.
Wewe unafungua
Kati ya mama Mariam.
Anaweza Mama Mariam ameingia juzi eh?
Ni kitambo kidogo.
Oh, mashallah. Mama Mariam, nadhani unaweza kuwa na mawili. Umesilimu lini kwanza?
Mama Mariam ni yule, alafu tuende kwa huko.
Oh, ni huyu? Oh, mashallah, mashallah. Mama Mariam. Oh, Mama Mariam anasema yeye aliingia kitambo kidogo lakini hakuwa na mwongozo. Sasa wakati msikiti imepatikana hapa na nuru imepatikana hapa, amerudi full force katika Uislamu, mashallah. Na anaonekana umri mashallah, Mwenyezi Mungu akuzidishie umri wenye baraka mashallah, na utashikilia kwa sababu sasa utapata masomo, masomo itakuwa nuru imeingia katika huu mji wa Mwiki. Ilikuwa hakuna msikiti, huu ni msikiti wa kwanza hapa Mwiki, na watu wanaingia kwa ajabu sana, yani kwa makundi makundi wanaingia katika dini. Nadhani
huyo karibu yako.
Firdaus Firdaus ndio huyu. Namuona na mtoto wake mashallah. Mwenyezi Mungu awazidi kuwaneemesha mashallah, wahifadhi.
Amhifadhi Allah amhifadhi.
Firdaus, wewe ndio umeingia juzi katika Uislamu. Je, umeona change gani ambayo uko nazo tangu uingie? Nadhani siku ngapi?
Ni kama miezi kadhaa, kama mwaka hivi sasa.
Umeona change gani katika Uislamu? Mimi najua unaona haya lakini usione haya. Umebadilika mashallah. Mashallah, Mwenyezi Mungu akuongoze. So nyote wallahi, ile kitu tunaomba kwenu tu mwafanyie hawa watu ambao wanafanya nusra. Wale wanafanya nusra, wakisikia kunahitajika hii wanafanya nusra, na utawakumbusha hata katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, Allah akitujalia tufike, tutawakumbusha pia wawakumbuke inshallah katika huo mwezi pia, na ndio muendelee vizuri. Alafu mshikilie masomo sana, kwa sababu Uislamu ukisoma utajua, hata ukiulizwa na mtu kwa nini unafanya hivi, unajua namna ya kuzungumza na namna ya kumweleza unafanya hivi kwa ajili ya hivi na hivi na hivi inshallah. So tumemalizana, shukran sana. Wacha tuende kwa vijana ambao wamesilimu nao tuwaone wapate zawadi yao ya kanzu.
Tuanzie.
Wallahi wale ambao wanahusika katika hili sala, manake sisi hatuna uwezo, sisi ni watu wa dawa, sisi kazi yetu tunafikisha, sisi tukifikisha tuna
Wale watu waliosilimu walisilimu.
Sawa.
wale wamesilimu inshallah.
Leo unakimbia utakosa kanzu.
Tuje moja moja, ukiangalia kanzu saizi yako, na ikiwa refu kidogo huwa inakatwa.
Ndio tu utajipimia mwenyewe.
Unaangalia tu vizuri.
Naangalia size ambayo utachukua. Rudi kidogo Hassan nyuma, maana nataka wenye kuzinini wazione.
Wakuje mchague.
Ali, hii ni mrefu sana, weka kule.
Alafu Hassan
Kuchukua zile zingine ziko huko.
Hasan, leta zile fupi fupi, mrefu
bismillah.
Rudisha hiyo huko.
sana.
Hiyo rudisha huko.
Kujeni, msiogope nyinyi vijana bwana.
Hii ni giant, giant.
Kujeni, mtu anajaribu yake hapa. Moja moja, hizi kanzu nzuri sana.
Ngoja, pita pande, pita pande baba.
Kuja tu unaangalia ile unaona nzuri.
Pita pande huko. Panga huko line.
Alafu una nini?
Panga line hapo.
Mashaallah. Ndio vidume ambao si unaona size kama hiyo inakutosha vizuri sana.
Haya, haya.
Mashaallah.
Sio na wasiwasi. Kanzu ziko nyingi utapata, sio na wasiwasi.
Mashaallah, mashaallah. Wallahi wanawastiri, Allah naye awastiri hapa na siku ya Kiyama.
Hiyo hiyo ni yako kabisa.
Namna hivyo.
Kama huyu.
Angalia ule.
Yaani ule mzito mzito.
Ziko.
Mashaallah, karibu sana.
Ziko. Angalia size.
Hii hata ni yako.
Unaona imeingiana na wewe ndio hivyo.
Kaa nayo.
Ikiwa refu sana unakata kidogo tu hapo chini.
Sasa
Inakuwa mzuri.
hii ni ndogo.
Namna hivyo. Sasa twende hapa ndio ukuje unene.
Hii ni yako kabisa.
Ne? Sawa.
Hiyo ni yako. Hii ni yako kabisa.
Utapata tu.
Hiyo ni ndogo kwake. Hiyo ni ndogo kwake. Hebu vaa kwanza. Mwambie avae.
Ziko hapa mashaallah.
Ziko hapo hizo kanzu ndio hizo. Na zingine ndio hizi hapa chini.
Zingine ndio hizi hapa. Kibao angalia tu hapo. Angalia ile size.
Hizi zote ziko chini hapa, chagua hapo.
Yusufu. Yusufu.
Hata usiwe na toshi ingii vizuri, unakata pale chini kidogo, unabadilisha ingine
Chukua kanzu Yusufu. Abdul, chukua kanzu bana.
Hiyo ndio yako.
Yasir, chukua kanzu.
namna hivyo. Kanzu hasa. Kanzu ndio hizi.
Karibuni sana.
Unaona inakuingiana vizuri. Inshallah.
Ni mtoto lakini mrefu.
Mashallah.
Haya.
Ziko.
Na gani nyingine?
Angalia sasa.
Unavaa tunaona kama imetosha.
Angalia. Usiwe na wasiwasi. Ziko hata jaribu kabisa.
Hata ya makuhani iko hapa.
Ile yani unaona imekuingiana.
Hii ni ya makuhani.
Basi inshallah. Kabla hizo zingine zifike, basi hizi ndio nusra. Angalia.
Hujapata wewe?
Ndio tu utaona imekufiti vizuri.
Hiyo sawa na yeye. Hiyo ni sawa.
Tembea na hiyo.
Hiyo ni sawa na yeye.
Hii sasa unajua mwenyewe hayuko hapa.
Hiyo haina mwenyewe.
Hii mwenyewe hayuko.
Hiyo acha.
Wapi?
Hakuna, haiwezi. Haiwezi mtosha baba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hiyo
Hal.
Hiyo nayo imenini sana.
ni kubwa hiyo, haimtoshi. Hiyo weka huko.
Yule ambaye atapata inshallah lazima nitakuja nyingine inshallah.
Hiyo weka huko.
Jaribu. Jaribu. Nadhani tumemalizia. Mtasimama hapa. Nataka Alahe Hassan Kariuki akuje azungumze mawili matatu, alafu ndio imamu wetu atufungie.
Umepata ngapi?
Manake sasa wote watakuwa wanafunzi wako imam, na inshallah kama kutakuwa na challenge nyingine inshallah tutajaribu kusaidiana kwa ile uwezo ambao tutakuwa nao inshallah.
Hii ni ya mababu. Hiyo utapata.
Haya, so Alahe Hassan Kariuki,
Musa, kuja chukua kanzu bana, watu wewe wengine.
shika kipaza sauti.
Hii hapa ni yako baba.
Chukua kanzu.
Hiyo ndio sawa. Hiyo hivyo hivyo.
Zungumza Hassan.
Naam.
Alafu ndo
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri kama vile tulivyoahidi tutarudi hapa, na tumekuja hapa kwa sababu hapa tulikuja tukafanya dawa na ikapatikana nusura kubwa sana, ikapatikana almost karibu watu 50.
na wewe unazungumza.
Kuna tuko nao hapa wachache na wengine hawajakuja, wengine wanakuja huko mashughuli zao kwa kazini, lakini hakuna shida, tutakuja tutafuata tu baadaye. Kwanza nashukuru Waislamu wote ambao wanajitolea wakati tunapowaambia Waislamu kwamba kunatakikana nusura pahali fulani, Waislamu wanakuwa katika mstari wa mbele wa kuweza kusaidia katika dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila Muislamu ambaye amesaidia, tungeomba Mwenyezi Mungu amfanyie sahali mambo yake, na kama ana matatizo Mwenyezi Mungu amuondolee, na kama kuna kazi anafanya Mwenyezi Mungu aweke baraka ndani yake.
Kwa hivyo nafikiri nitaongea na watu wawili watatu katika hawa ambao wameingia juzi. Tusikie nini si imamu ni adhana nani? Wewe ndio unawajua, wewe ndio unawasomesha. Nataka uniambie niongee na nani? Niongee na nani kwanza?
Mustafa.
Mustafa. Yes, Mustafa. Salamu alaikum. Vipi dini unaona namna gani?
Kabisa hapa. Hassan. Hassan.
Ehe.
Nikaribisha.
Elimu mnapata vizuri. Iko raha sana Uislamu. Na mimi nasikia vizuri sana ukisema Uislamu ni raha, na mimi nakusikia raha sana zaidi. Ehe. Nimepata Mungu mmoja. Ehe. Na mbeleni ulikuwa unaabudu Mungu tatu katika moja. Asante sana. Na roho.
Ulize
Naam. Kwa hivyo umeona mambo iko sawa kabisa pale. Okay, asante sana. Sasa Uislamu ni kusoma, kusoma usijue Uislamu, na tuko na nyinyi saa yote. Kama kuna mambo yoyote tunajulikana na imamu, tunajua vile tunaweza kusaidia. Namna gani? Kama ni namna hiyo. Okay. Haya, Sheikh, kuna mwingine Sheikh anaweza ongea naye?
Zungumza na Hassan.
Mwalimu wanafunzi wako Hassan ni yupi? Hassan ni huyu. Naam, salamu alaykum.
Umevaa
Vipi tangu ingie unaona namna gani wa habari ya dini?
Umekaa mbali sana bwana, umekaa mbali sana.
Ehe. Ehe. Unajisikiaje sasa? Unasikia raha? Hakuna stress. Pande ile ingine ukishikwa na stress unafikiria kujiua kwa sababu mashida ni mingi. Katika Uislamu ulikuwa umeona hiyo kitu? Na unasikia tu raha saa zote. Unasoma umefikisha mpaka wapi sasa? Unasoma juzuu. Sheikh, tungetaka wasome kidogo. Wanajua kusoma kidogo? Wale wamejua kusoma kidogo.
Labda
Wajamaliza hata wiki nini?
Eh?
Bado wajamaliza hata wiki.
Oh, bado wako class.
lakini kaida wanajua.
Okay.
Labda ile ilikuwa
Okay. Sikia kuna wengine wameenda mbio. Eh? Kwa hivyo kumbe kazi ilifanyika, kazi nzuri hapa. Eh?
Hassan, hiyo nini inakaanga hapa? Lazima uweke nini ukiongea.
Naam, naam, naam.
Anaweza kusomea kaida huyu bwana.
Naweka.
Eh.
Na kaida si mchezo, lakini ana muda mfupi tu kwa Uislamu.
Eh, eh. Anafuta muda mfupi sana katika Uislamu na lakini nasikia anaweza kusoma hizi herufi hapa.
Lakini
Soma tu kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo tu. Wacha mwalimu wako akufungulie. Sababu ndio mnakuwa na yeye.
Mim fata ma, kaf fata ka, ma, maka, ta fata ta, makata, ha fata ha,
salam.
Naam.
mim fata ma, hama, ta kasrati, hamati,
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
ba kasra, ba fata ba, ta fata da, bata, lam fata la, batala.
Unaona, mashaallah, mashaallah.
Mashaallah, mashaallah.
Angalia huyu mtu ameingia kidogo tu, hata hajakaa sana, lakini angalia katika Uislamu.
Ah, tosha. Zungumza we, weka hapa.
Ameingia katika Uislamu, lakini angalia yeye amejua kuanza kusoma. Kwa hivyo hii ndio matunda ya dawa. Tunapozungumzia dawa ifanyike pahali fulani pahali fulani, hii ndio matunda ya dawa. Kwa hivyo nimeshukuru sana na mimi naomba ufanye bidii. Ama unasemaje? Haya sasa. Nafikiri kuna mwingine.
Hawa ndio walisilimu wamekuja saa hizi, wamechelewa kufika.
Oh, amekuja saa hii wamechelewa.
Oh.
Sasa imebaki moja, sijui atakaa nani.
Basi unaweza kwa
Utawaletea wale ambao hawatapata wataletewa.
ile ya toshi, huyu ndio sasa huyu ni mfupi, huyu anataka yake fupi. Hii nitaleta hii na hii fupi. Sababu hizi zingine zote zimechukuliwa zote. Kwa hivyo wewe huyu ni size, naona size ya huyu ni ndogo. Hata huyu size ni ndogo.
Kuna ndugu yetu pia alikuwa afanyishwe nikaha, lakini ni vile dada naye hajafika.
Sawa sawa. Aha. Aha.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna ndugu yetu wa kusilimu pia ilikuwa afanye nikaha, tulikuwa tumesema kwamba atafanya saa hizi, lakini dada naye hajafika.
Naam.
Kwa hivyo inshallah wakati mwingine yeye atakuja tu kuwasalimia, alafu awaambie kwamba ilikuwa afanya nikaha, lakini dada ndio hajafika.
Naam.
Shaban, hebu njoo salimia masheikh. Ilikuwa Shabani afanye nikaha leo. Mamake pia alisilimu, alikuwa ungame.
Mama yake alisilimu.
Yule dada ambaye atakamuoe yeye pia alisilimu.
Oh.
Sasa.
Sasa ilikuwa leo ndo fanya nikaha, lakini sasa dada hajatokea. Inshallah wakati mwingine tutafanyisha nikaha inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Shaban
Asante sana. Kwa hivyo ndugu yetu ndio hivyo, na wacha tuende kwa imamu tuweze kufunga kikao, aongee mawili matatu, kwa sababu yeye imamu ndio imamu wa huu msikiti wa Mwiki na ni jamii ya Mwiki.
Imamu azungumze.
Kwa hivyo ni imamu pia amefanya juhudi kubwa na bidii, na yeye hatokagi hapa saa yote, yeye yuko hapa msikitini. Kwa hivyo yeye ndio atatufungia katika kikao hiki, alafu tuweze kwenda kwa programu nyingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na kwanza kabisa naregesha shukrani kwa ndugu zetu ambao kwamba wanatujali kila mara wanapokuja dawa wanasilimisha, lakini hivyo hivyo hawaachi kwamba wametupa wale ambao wamesilimu, wanahakikisha kwamba wamepata mavazi. Wakati uliopita tumehitaji mavazi pia, wakajitolea wakaenda wakazunguka wakaleta. Tena tunashukuru sana, mara nyingine tena tumelia kilio chetu na wameweza kuleta mavazi mengine. Kwa hivyo ni msikiti ambao kwamba ni mpya, msikiti na mwaka mmoja sasa hizi, lakini alhamdulillah juhudi ambayo kwamba iko ndani ni juhudi kubwa. Kwa hivyo sisi hatuna la ziada isipokuwa ni kushukuru wale ambao kwamba wanatujali katika hizi harakati za dawa. Na mmesikia ndugu zetu wakisema kwamba hapa watu wanaposilimu kazi kwa kwetu kazi ya kusomesha, lakini maala asafi shadidi, yani tukio ambalo kwamba liko hapa ni kwamba wasomeshaji walimu hawana mshahara, na pia tunataka mfikirie jambo hili kwa hii klipu itakapowafikia, angalau hata mwalimu mmoja, tuko walimu watatu hapa, lakini iwapo tunaweza kujitokeza watu waweze kusimamia walimu, basi vichwa hivi vyote walimu itakuwa hawana wasiwasi, wanasomesha bila wasiwasi wowote. Lakini mwalimu anapata mitihani kwa sababu mwalimu anataka asomeshe hawa, mara ndio yule anataka aende akatafute riziki, mara ndio yule na mambo yake ya kifamilia. Kwa hivyo changamoto kubwa katika msikiti huu ni kwamba walimu wanakosa ajira. Kwa hivyo klipu itakapowafikia, ndugu zangu, jaribuni kufikiria msikiti wa kwanza katika eneo la Kasarani. Kasarani yote lau kutoka Thika Road mpaka Njiru, msikiti ni huu peke yake. Kwa hivyo tushikamane tuweze kusaidia.